Habari. Mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Ibrahim Msengi amewasimamisha kazi baadhi ya maafisa wa halmashauri ya Mpanda akiwepo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kufuatia ukiukwaji wa manunuzi ya gari la kubebea taka ambapo jumla milioni 92 zimetolewa kwa manunuzi hewa. Dr. Msengi amesema kamati ya ulinzi na usalama imejiridhisha na tuhuma hizo na kuwataka wote waliohusika kupisha uchunguzi ikiwa ni pamoja na kurejesha fedha hizo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Fatuma Amasi.
Akizungumza na kamati hiyo ya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Ibrahim Msengi amesema
Ameamua kwamba yupo kwanza aliyesaini moja kwa moja ambaye alikuwa ni kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda, itabidi akae pembeni, lakini kwa kuwa kaimu au anayesaini kwa niaba ya mkurugenzi huwa anapata idhini kutoka kwa mkurugenzi, kwa hiyo mkurugenzi naye anahusika moja kwa moja, kwa hiyo naye akae pembeni ili uchunguzi uweze kuendelea. Halafu kuna afisa manunuzi Bwana Kakulima naye akae pembeni, aliyekuwa afisa mipango naye akae pembeni, aliyekuwa mweka hazina wa manispaa naye akae pembeni, lakini vile vile kuna mhasibu wa manispaa naye akae pembeni, lakini wapo na wengine ambao walihusika kwenye kamati za uchambuzi wa zabuni ambao majina yao yatapatikana baadaye, nao wakae pembeni ili uchunguzi huu ukamilike 100%.
Pia hapa anatoa onyo kwa watumishi wengine.
Watumishi wote mkoani Katavi, yoyote yule aliyezoea kufanya shughuli za ubadhirifu na ufisadi kwenye mali ya umma, basi ajue mwisho wake umefika na hatua kali zitachukuliwa.
Suleiman Lukanga ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa, anasema tayari kama mamlaka walishachukua hatua.
Yamezungumzwa na mkuu wa utumishi na utawala kwa maana ya level ya mkoa ni katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo yeye atawasiliana, maana mimi ndio mamlaka ya nidhamu ya watu walio chini yangu, sawa eh? Lakini na mimi mamlaka yangu ya nidhamu sio mkuu wa mkoa, mamlaka yangu ni ya nidhamu, na yeye yenyewe itapewa taarifa kama kweli hiyo swala hilo lipo, na lenyewe itachukua hatua.
Kutoka Katavi, Fatuma Amasi.